Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukaribisha katika mtanange huu wa kirafiki wa kujiandaa na kutesti mitambo kabla ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Leo hii Yanga wakiwakaribisha Singida United, wageni hawa. Hivyo timu zote zikiwa zinaingia uwanjani, nasi tu tayari kukujuza, kukuonyesha maandalizi ya vilabu kadha wa kadha ambavyo vimekuwa vikijaribu mitambo yao. Walianza Azam Nyanda za Juu Kusini. Leo hii Yanga mara baada ya kuweka kambi Morogoro wamerudi jijini Dar es Salaam, lakini hali kadhalika Singida United mara ya kuweka kambi na kwenda kucheza kule Iringa, hatimaye wamekuja jijini Dar es Salaam na leo hii wanapambana na Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi, mabingwa wa kihistoria vile vile. Vijana hao wa Singida United wakisalimiana na Dar es Salaam Young Africans. Sura ngeni ni nyingi kwenye vikosi vyote viwili. Ukiondoa Barwan, hichi ndio kikosi chenyewe cha Yanga. Buswita, Daudi pamoja na Kilimali na Ajibu ndo wachezaji wapya wa kikosi hiki.
Na ukiangalia ni kikosi ambacho kinaanza na mfumo wa 4-4-2. Mwalimu George Lwandamina anaendeleza pale alipoishia msimu uliopita.
Inaonekana amepewa jezi. Tazungumza. Hii ni kikosi cha Singida United. Maingizo mapya pia ni mengi, lakini majina yale ambayo hayakuzoeleka huku ni Mudathiri, Kaseke, Kigi Makasi, hawa ndo wameingia juzi juzi. Na mkabumbu ndo limekwisha kuanza, na kama uko mbali, mwenzio yuko mbali, unaweza kumwambia tu kwenye simu yako yakapakua app. Penalty. Mwamuzi Martin Sanya anasema hiyo ni penalty. Shodik Batambuze ameangushwa ndani ya 18.
Pick Batambuze utaambiwa ni nani. Angalia kasi, kaingia kwa kasi kwenye penalty box na wakamfanyia madhambi, kitu ambacho mwamuzi bila ya ajizi akaashiria ni kwamba ni pigo la adhabu kubwa pale, maguu 12.
Hey, unatafuta namna kuielezea unakosa. Ya pembeni. Kamusoko! Yanga wanatesti mitambo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Thabani Scara Kamusoko mapema tu Yanga wanapata goli. Kutinyu. Haya. Chenga maridadi kabisa ile. Jaza kwenye lango la timu ya Yanga huku. Namna gani? Go, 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 go! Anasawazisha makosa yake Dani Usengimana ambaye mapema tu dakika ya kwanza alikosa penalty, anasawazisha makosa yake na kuisawazishia Singida United.
Kazi nzuri ya Michael Lushege Goga ambaye alipanda kwenye wingi ya kulia akajaza majalo safi, na Dani Usengimana hesabu zake zikawa sawa kuliko walinzi wa Yanga pamoja na golikipa wa Yanga.
Kigi kwa mara nyingine tena, Simbarave Nivi, penalty nyingine, penalty nyingine, na kadi ya njano inatoka kwa Abdallah Shaibu. Aliyetangulia alitoa penalty, aliyechukua nafasi na yeye kasababisha penalty. Mashabiki wa Singida United.
Tumetoka kuzungumza hapa staili ya mchezo wa Abdalla Shaib Ninja, ule uninja kuna maeneo ambapo anatakiwa kwenda kuyafanya. Alikuwa nyuma kwa hatua fulani kwa Simba Rushing hivi, akaenda kutaka kulala tako, akaukosa mpira, lakini refali akatafsiri kwamba ameugusa mwili, na muamuzi wa mwisho katika mchezo ni refali, ameamuru penalty ambayo ni ya pili katika mchezo huu baada ile ya kwanza kuota mbawa iliyopigwa na Dani Usengimana.
Haya, penalty kwamba yuko sawa sawa na anaweza akapiga yeye, anaambiwa ipige tu. Atupele Green amekosa.
Zilikuwa vyema, unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa anataka kumdanganya yeye, tayari alikuwa na kwa namna ambavyo yeye umbo lake ni kubwa, inawezekana na ukubwa wa mkono ukawa pia unasaidia, kwa sababu kaweka mkono mmoja akauzuia mpira na baadaye akaweza kuondoa kwenye hatari.
Atupele Green kama alivyofanya Usengimana, kamjibu Kesi. Kafunika mwamuzi.
Alicho Fanya
Mwamuzi kafunika kadi ya njano kwa Kigi.
ni wapi ambapo tunakuwa tunakosea. Mara nyingi unaweza ukaona namna ambapo mpira ulikuwa unaenda hauna hatari yoyote. Angalia namna Lubawa alivyoenda na kwenda kucheza miguu ya Maka. Ni makosa ambayo kimsingi hautakiwi kuyafanya. Umeshatoka kwenye sita unaenda nje, mpira usiokuwa na madhara, hata akiukimbilia akiupata bado unaweza ukakaa tu kwenye njia asione nini ambacho anaweza kukifanya.
Tambwe karuhusiwa atesti mitambo. Haya, Tambwe anaisawazishia Yanga.
Ni penalty ambayo ameipiga kimahesabu, lakini vile vile pia goalkeeper Said Lubawa inawezekana kimo kikawa kimechangia kwenda kufika, kwa sababu na yeye pia aliona wapi unaenda mpira akaruka kwa kadri alivyoweza, lakini hesabu za Tambwe zikawa zimefanikiwa zaidi. Unaweza ukaona namna ambavyo aliamua kuchagua kule kwenye ncha ya pili, sio yule anayetajwa na kuandikwa alikuja akapunga.
Jaribu goli limewekwa Yanga la tatu, goli la tatu, Emmanuel Martin pale. Saidi Lubawa hana kumlaumu wala kumlalamikia. Ambiwa na wajina wake Martin Sanya, anamwambia rudi basi uwanjani.
Ilikuwa ni pasi nzuri iliyotengenezwa katika eneo ambalo Juma Maazi akiwa anajua, lakini unaweza ukaona msitu wa watu ulivyo na namna ambavyo shuti limekuja kwa kushtukiza ukadunda, lakini bado Lubawa alikuwa na nafasi ya kusoma, kwa sababu kwa makosa na namna ambavyo umetengenezwa ule mpira umedunda kidogo ukampoteza jinsi ambavyo alivyokuwa anaanguka na namna ambavyo mpira umekuja kwa upande wa pili. Kwa hiyo Emmanuel Martin unaweza ukamsifia zaidi kuliko kuangalia kile ambacho kimefanywa na Lubawa, kwa sababu yeye aliweza kuintercept hapa ama kuanticipate hatari.
Mchezo ukiwa umemalizika hapa, mchezo wa kujipima nguvu kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida United, na hatimaye Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Niko na Mahadhi upande wangu wa kulia hapa. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Nini hasa ilikuwa chachu ya ushindi wa siku ya leo? Mlionekana kuanza taratibu na baadaye katika kipindi cha pili mkabadilika.
Unajua sisi kwa kipindi hiki tumefanya mazoezi magumu sana afu tukupata nafasi ya kupumzika. Kwa ndio maana watu kwa wameanza taratibu kwa sababu miili yetu ilikuwa haijachangamka. Kwa hiyo nadhani wameona watu tulivyochangamka tumeweza kukomboa goli na kuongeza goli jingine.
Nini hasa ambacho kilipelekea Dar es Salaam Young Africans kuweza kusababisha penalti tatu hizi ambazo Singida United wameshindwa kuzifanyia kazi, na mnajipangaje ili kukwepa matatizo haya?
Mimi nadhani ni mistake tu ndogo ndogo kutokana na mabeki zetu walikuwa hawana mawasiliano, wanakatika, ndio maana unakuta wanachelewa kufika katika maeneo na matokeo yake kucheza rafu na kusababisha penalti. Lakini nadhani mwalimu kaliona hii ni kazi ya mwalimu mwenyewe, atalirekebisha na ahidi kwamba halitotokea tena, na imani hiyo.
Unawazungumziaje wapinzani wako?
Wako vizuri Singida, wako vizuri sana.
Kila la heri.
Amina.
Huyu alikuwa ni Maadhi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini hivi sasa niko na Nizar Alfan. Habari yako?
Safi bwana, vipi mama?
Haujaonekana uwanjani, lakini umeushuhudia mchezo huu ukiwa katika bench na timu yako iliweza kuanza kwa kasi ya hali ya juu na matokeo yake mmeshindwa kutumia nafasi na mmepoteza. Unauzungumziaje mchezo huu?
Ukiangalia mchezo ulikuwa mzuri na ukiangalia timu yetu sasa hivi tumeanza mazoezi, yani ni moja ya maandalizi. Kwa hiyo kwetu sisi ni vizuri kupata matokeo kama hivi sometime, ili unakuwa unaangalia makosa nini makosa. Kwa hiyo mwalimu anajua kitu gani tumefanya na tuna makosa gani. Kwa hiyo tunaweza kukaa, kwa sababu muda bado tunao, tutaenda kujirekebisha na kujiandaa kwa ajili ya ligi.
Mmepata penalti tatu na mkashindwa kuzitumia. Unadhani nini ambacho kimewakosi? Kutokuwa na wapigaji ama kutokufanya mazoezi ya upigaji wa penalti?
Mimi naweza kusema kama penalti haina mwenyewe. Wale siku zote mazoezini huwa wanafunga penalti, lakini leo imetokea tu bahati mbaya, kwa sababu siku zote penalti haina kusema bana naenda 100% na kufunga. Golikipa kama vile anaweza akacheza. Kwa hiyo imetokea tu bahati mbaya kwa leo.
Kwa kutazama mchezo wa leo kwa kati ya Yanga na timu yako ya Singida United, unaionaje Singida United kuelekea katika msimu unaokuja?
Kwa kweli sasa tumejipanga vizuri, ukiangalia tumecheza vizuri, wachezaji watu tunaelewana vizuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwenye ligi tutaleta ushindani wa kutosha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni Zara Alfan kutoka kwa upande wa Singida United. Leo hajaonekana uwanjani, lakini ameweza kuelezea kile ambacho amekiona katika mtanange huu kwa dakika zote 90.